Habari zenu ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha visa na mikasa. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Rose Mabula. Leo tutazungumzia kuhusu usafi. Kwa kweli usafi umekuwa ni jambo gumu kwa baadhi ya watu. Utakuta mtu anaweza akakaa anachezea simu, hajasafisha ndani. Tangu alivyoamka yeye yuko bize na simu tu, hajaosha vyombo, hajafua, ndani pachafu. Yaani tafrani, ukiangalia mazingira ya nje jamani, ni hatari. Mtu tangu alivyohamia anashindwa hata kusogeza kiti akafanya usafi, kabati akalisukuma akafanya usafi. Matokeo yake unajikuta humo ndani unaingiliwa na majongoo, jongoo linaweka makazi. Siku umekaa unakuta jongoo limetoka. Limetoka wapi? Kumbe ufanye usafi. Mazingira nje nayo ukiangalia hayatamanishi. Mpaka majani yanasogea mpaka mlangoni na mtu anaishi ndani. Uyaonei tabu. Matokeo yake utakuta mpaka nyoka. Sasa hivi msimu wa mvua, nyoka anatoka huko mafichoni anakimbilia ndani. Sasa unapoacha mlango wazi nawe majani nje hujasafisha, nyoka lazima aingie ndani. Jamani, hiyo tabia sio nzuri. Ukiingia chooni, yani maeneo ya chooni ndo jamani tumeyasahau kabisa. Utakuta sinki halitamaniki, kama kuna tiles ukutani ndo mama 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 hazifai. Yaani tiles ni kiboko. Mtu anashindwa kusugua, kufanya usafi. Jamani, hizo tabia jamani tujirekebishe. Tupende nyumba zetu, tufanye usafi. Mbona sisi tunajipenda? Ukitoka nje unaonekana mtu huyu dada yuko smart, lakini ukienda nyumbani kwake mwingine, sasa hapo ndo usiombe Mungu awe analea. Utakuta mtoto zile pampers ajui hata kwenda kuzitia nje kwenye roho, anazirundika tu mlangoni kwenye kona, anarundika anarundika pampers hizo, mtoto kapu aende nje kuzitupa pampers hizo, yani zimejaa, utakuta kwenye kona pampers tele, mtu anashindwa kuzichukua. Ndo kama ana dada ndo kabisa anafaa tu kazi ya kuita dada, njoo utoe, dada fanya hiki. Wewe nyumba yako utaisafisha lini? Kila kitu dada dada. Tunakosea wanawake wenzangu, usafi ni muhimu kwenye majumba yetu. Sasa kuna nyumba moja hawajasafisha majani msimu huu wa mvua, majani yamejaa, yani nyumba imezungukwa na majani, vifuu. Unapoacha mlango wazi, mbu lazima waingie ndani, kutokana vifuu vile vinaweka maji, makopo yanaweka maji maji, mazalia ya mbu yanazaliana. Wale mbu ukiacha mlango wazi, mbu amejaa ndani. Ukiacha mlango wazi, kama kuna chura, kuna nyoka, basi wanapita ndani. Siku hiyo watu wamekaa sebleni, nyoka kaingia. Nyoka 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 nyoka, huyo kazama chumbani. Eka eka kwanza kumtafuta nyoka. Tafuta nyoka, tafuta nyoka. Mpaka mtu akavunja kioo cha kabati kutafuta nyoka. Kisa nini? Usafi. Hivi yale majani kwa mfano wangeyasafisha nje kule, wangekata majani yale wakaweka tu yakawa levu, yani asifiche wadudu aina yoyote, nyoka asingeingia ndani. Au vichula vile tunaacha milango wazi mpaka usiku, matokeo yake mbu, vichula vinarukaruka vinaingia ndani, majongoo. Na sasa hivi mpaka kuna matandu, utakuta nje labda kuna makunikuni, na tandu anapenda sana sehemu ya makunikuni. Tandu anatoka nje anaingia ndani, unatamaki tandu katoka wapi? Mlango umeacha wazi, usafi ufanyi. Vyombo utakuta mtu anarundika vyombo mpaka vinaota ukungu. Mtu yupo tu hahangaiki, anasubiri labda dada aje asafishe. Wengine wana madada wale wa kwenda na kurudi, basi yule dada anaenda na kurudi, akija kesho asubuhi atakuta nyumba iko chafu, nguo zimerundikana, vyombo vichafu, mtu mwanamke yupo yeye bize na simu, bize na simu. Hata mtoto wake anakwambia, mimi nataka nikalale, huyu mtoto kaa naye. Sasa mtoto wako unamkabidhisha kwa dada. Hivi kweli jamani? Tupende nyumba zetu, tuwapende na watoto wetu pia. Hata wale wanaotusaidia kazi tusiwape mtihani. Unavyompa mtu mtihani anasema mimi siendi, anatuma kama mwindi, mimi siendi, kitu kipo hapo tu anashindwa kusogeza. Ndio kuuliza huo mshahara wake, huo utumwa, tunawafukuza. Utakuta mtu akai na wasichana wa kazi. Kutokana kwanza anatuma afu yeye mwenyewe hajiwezi. Lakini dada ukimtumatuma na wewe ukimsaidia anasema bosi wangu mimi yule mzungu, bosi wangu hivi, hapendi uchafu, lakini na yeye anaonesha mfano kwamba sitaki uchafu, nataka hapa pawe hivi. Lakini wewe unamwambia tu sitaki uchafu, wewe mwenyewe kushika fagio ukafagia, hata siku moja hajawahi kukuona. Ukienda mazingira ya chooni, dada huku chooni mbona usafishi vizuri? Hizi tiles mbona ziko hivi? Hili sinki mbona liko hivi? Chukua fagio, chukua brush, Sugua, muoneshe dada, nataka kesho nisafishie hivi choo changu. Dada, nataka kesho hizi tiles uzisugue hivi. Watu watakuelewa. Lakini sio unafanya kazi ya kutuma, onesha mfano. Hata yule mtu anayekuja kufanyia kazi akiangalia tu mazingira anasema kweli hapa pasafi. Kweli huyu anahitaji usafi, nijitahidi. Lakini wewe mwenyewe anakuja anakuta pampers zimerundikana mlangoni, vyombo vimejaa kwenye sufuria, na upo ufanye kazi yoyote, unategemea dada. Dada yule akiondoka unashindwa kusafisha. Matokeo yake ndo hayo, nge wanatoka ndani, tandu, nyoka mpaka anaingia ndani anajificha. Mwingine friji, yani friji analiacha mpaka linanuka. Friji hilo ataweka nyanya zitatumbuka humo. Friji hilo mahoho yataozeana humo. Atachofanya yeye anatoa friji kulisafisha, alisafisha. Ukifungua friji hali ya hewa yote inabadilika. Friji jamani, usipolisafisha lina harufu mbaya. Kwa hiyo jamani, tujitahidini usafi. Usafi ni muhimu, kwa sababu unapofanya usafi na pia tunalinda afya zetu. Hata mahoma homa ya matumbo pia yanatupitia mbali. Utakuta mtu labda kanunua maziwa, na maziwa kama anavyojulikana ana shombo. Akisha kunywa kile chombo anatupa hivyo hivyo. Baadaye wewe mtu unakuja unataka kunywa, chombo kinanuka shombo kweli kweli. Jamani, sio vizuri. Tujitahidini, hiyo sio tabia nzuri. Tupende mazingira yetu. Mtu ukikaa sehemu safi wewe mwenyewe unajisikia raha. Unaona hii sehemu safi, yani unajisikia raha tu, unajisikia huru upo sehemu safi. Tofauti na ukikaa sehemu chafu. Na wengi wavivu wanapenda kukaa sehemu safi. Ukimwambia yeye afanye anaona tabu, lakini akiona pachafu anapaacha. Ila pakisafishwa anapapenda. Jamani, tujitahidini. Ya leo katika visa vyangu ni hivyo tu, sina mengi. Asanteni.